Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mchango wa redio katika juhudi za uhifadhi wa mazingira na kuchagiza maendeleo ya kijamii huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Naombesha tukuwe nafanya nini? Tunatakatisha mazingira hata kwako kulopango.
Leo katika Jifunze Kiswahili tunamulika sarufi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 20 ya mwezi Februari mwaka 2025, siku ya kimataifa ya haki za kijamii. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka nchini DRC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Idadi ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walioingia Burundi kufuatia mashambulizi yanayofanywa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mashariki mwa DR Congo sasa imeongezeka na kufikia 20,000. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema watu hao walioanza kuingia Burundi kuanzia mwishoni mwa wiki kupitia kituo cha mpakani cha Gatumba wanapatiwa misaada muhimu inayohitajika na kwamba shirika hilo linahitaji bado misaada zaidi kwani idadi yao itaongezeka. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter limechapisha picha zikionyesha wakimbizi walio njiani wakipikiwa chakula cha moto, wakati huu ambapo M23 wametwaa miji ya Goma jimboni Kivu Kaskazini na Bukavu na Kamanyola jimboni Kivu Kusini. Na katika hatua nyingine, ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeripoti jinsi kutoroka kwa wafungwa kwenye gereza la Goma jimboni Kivu Kaskazini kulivyoleta hofu na mashaka kwenye jamii. Mkurugenzi wa ofisi hiyo Patrice Fahad ameambia idhaa ya Umoja wa Mataifa ya Kifaransa kwamba
Se retrouve maintenant non seulement
kwa sasa waathiriwa wanajikuta si tu wakiishi pamoja na watesi wao, bali pia wafungwa wa zamani wako huru, ikiwa ni jambo la hatari sana kwa majaji waliowahukumu hapo awali au mawakili waliowatetea wanawake manusura wa ukatili wa kingono. Na leo basi ni siku ya kimataifa ya haki za kijamii ambapo Umoja wa Mataifa unasisitiza lazima jamii ipatiwe haki wakati huu wa mpito wa kuelekea matumizi ya nishati salama na kuondokana na nishati kisukuku, mathalani madini ya kimkakati yaliyo muhimu kwa nishati hiyo safi na ambayo yanapatikana zaidi katika nchi masikini yanufaishe nchi hizo masikini badala ya zile tajiri peke yake. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye kwenye kujifunza lugha ya Kiswahili ni umuhimu wa upatanisho wa kisarufi katika lugha ya Kiswahili. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokuahidi, sasa nampisha mwandishi wetu wa Uganda John Kibego ambaye amefuatilia harakati za uhamasishaji kabla na baada ya maadhimisho ya siku ya redio duniani iliyoadhimishwa hivi karibuni. Hapa yuko katika mji wa Ramogi Mukambo huko mashariki mwa DRC ambako waliangazia mchango wa redio katika juhudi za uhifadhi wa mazingira na kuchagiza maendeleo ya jamii. Kibego, uwanja ni wako.
Ya mamiaka bila kuoza, na pia watoto wetu au wayukulu watakuwa watakomala namna gani?
Nam, huyu ni mwanahabari wa Tera FM redio iliyovalia njuga suala la utetezi wa mazingira na haki za binadamu katika eneo la Mahagi jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Ombesha tukuwe nafanya nini? Tunatakatisha mazingira hata kwako kulopango.
Mwanahabari huyu Rosi Mbulabo maarufu sana kama Mama Rosi anahamasisha jamii katika muji wa Ramogi Mukambo kuhusu madhara ya taka plastiki katika mazingira.
Enda kununua vitu ndani, choma yao mara moja.
Anatumia lugha mbalimbali ili aeleweke vyema, kwani pia ameunganishwa moja kwa moja hewani.
Lingala, Kifaransa, Kiswahili, Alur lugha ya wenyeji na Kiingereza. Wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini wanashiriki harakati hizi. Uhamasishaji unafanyika sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya mpakani na Uganda ya Kolokoto, karibu kilomita 50 kutoka hapa Ramogi. Sara Lonyo ni mwanahabari anayehusika na masuala ya mazingira kwenye Tera FM.
We did so many activities.
Tumekuwa na harakati nyingi ikiwemo kuhamasisha jamii kuhusu hatari ya taka ya plastiki. Tulikusanya taka hizo tukishirikiana na jamii na kuzichoma moto. Kupitia redio tunafikia watu wengi katika jamii na kuwafunza umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, sio tu kuepuka taka ya plastiki, bali pia kupanda miti.
Gathering these polythene bags, but even planting trees.
Harakati hizi zilizoambatana na siku ya redio duniani zimewezeshwa na Environmental Defenders ED, shirika linalomiliki Tera FM kama chombo chake muhimu cha kutetea mazingira na haki za binadamu. Limeshirikisha wanahabari kutoka vituo vya redio zaidi ya 13 katika eneo hili.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Jina langu ni Samuel Mungu Romatido. Niko journaliste mu Mahagi, natumika mu Radio Fades. Radio Terra na Environmental Defender waliandaa kwamba wa journaliste wote wakutane. Ilikuwa kazi nzuri sana juu kwa mafundisho. Tujue kwamba gizi ilipita mwingine abakia safi sana, na pia ilikuwa wakati mzuri ya kuwapatia mafundisho.
Mikutano ya moja kwa moja kuhamasisha jamii pia inaendelea katika maeneo ya umma mjini Ramogi.
Kwa majina naita Uro Musa Muhammad kutoka Shefria wa Gongo Mahagi Poro.
Siku ya leo ni muhimu namna gani kwako wewe?
Kwangu mimi ile siku ni muhimu sana juu radio nafundisha watu na kitu muhimu sana.
Wewe mwenyewe imekusaidia nini kujifunza mambo ya changement climatique?
Namna mimi nafahamu vizuri namna zamani kwetu wakati radio ilikuwa kuna kilima ilikuwa mbaya, ilikuwa joto ilikuwa mingi, mchana ilikuwa na waka kali sana, lakini kidogo kidogo namna watu ya radio naanza kufundisha watu. Afadhali kwa sasa mnaona weather inaanza kubadilika na kuwa vizuri kidogo, na miti pia inaanza kukomea vizuri.
Wewe mwenyewe umepanda miti?
Na mimi naye tayari napanda. Niko sous-cordon ya société civile ya Shefria wa Gungu, na mara kwa mara tunasema na watu wapande vile miti na wawashe kushoma manyasi, wapime vile kulinda ile makitu yenye Mwenyezi Mungu na natengeneza kwa sisi yani.
Asante sana.
Ndiyo, asante naye.
Robert Agenonga ni mwanaharakati wa mazingira na haki za binadamu katika eneo la Ziwa Albert nchini Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
The temperature continue to rise each and every day, and that is the impact of climate change.
Hali ya joto inazidi kupanda kila siku, na hiyo na athari ya mabadiliko ya tabia nchi inaathiri mazao na afya ya binadamu. Kuna wasiwasi mkubwa kuwa hali ya joto itadhibitiwa kwa nyuzi joto 1.5 za Celsius. Ndio maana tunaiona redio kama chombo muhimu au mstari wa mwisho wa ulinzi. Unajua, redio inasalia kama chombo muhimu cha habari kwa miaka zaidi ya 200 barani Afrika.
Up to 200 years.
Na kuongeza kwa
this day was also dedicated to remember.
Pia tulitumia siku hii kuwakumbuka wanahabari wa mazingira waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Tulihamasisha wanahabari kuhusu usalama wao wanapofanya kazi hii muhimu.
While reporting on these important issues.
Bwana Modesti Ugenroth Unene amewakilisha chifu wa Mukambo.
Pour la population de Mokambo, au nom du chef de la chefferie de Mokambo.
Kwa wakazi wote wa Mukambo, kwa niaba ya chifu wa Mukambo, nasema kwamba uhamasishaji uliofanywa leo usibakie tu hapa. Tuchukue ujumbe huu kwa watu wote nyumbani na ufikishwe kila sehemu.
Pour les parpiers dans tous les coins.
Jina naitwa nani ndugu yangu?
Tony Joe Benjamin,
kiongozi wa vijana
katika sheferia Mukambo. Siku ya leo imekuwa poa kwa sababu tunaona mambo, tumesikia mambo mengi mengi sana kuhusu mazingira, ulinzi wa mazingira.
Vijana unaweza kuwaambia nini basi ambao hawakuwa hapa?
Kwa vijana tunawaambia wakamata hatua kwa kuchunga kila mimea ambao Mungu anatuumba na kuchunga pia mazingira ikuwe vizuri sana. Sababu hewa ya mazingira inasaidia afya ya mwanadamu. Kukamata ile maplastiki kutia pembeni inasaidia mazingira kuwa vizuri.
Mashindano ya mbio miongoni mwa watu wenye uzito wa zaidi ya kilo 70 nayo yanafanyika kama njia ya kukusanya watu ili wapokee ujumbe kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Asante sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina kutoka mjini Ramogi jimboni Ituri nchini DRC. Na sasa ni kujifunza Kiswahili, ambapo mlumbi wa lugha ya Kiswahili Joram Nkumbi kutoka Tanzania anafafanua upatanisho wa kisarufi wa baadhi ya maneno.
Wengine wanadhani kuna wingi wa makampuni, lakini kumbe wangepaswa kusema kampuni tu. Wengine wanadhani kuna wingi wa madawa, kumbe wangepaswa kusema tu dawa. Wengine wanadhani kuna wingi wa makaratasi, lakini kumbe wangepaswa kusema karatasi. Kwa hiyo wengine vikombe wanashindwa kuweka zile upatanisho wa kisarufi, au ng'ombe wako 10 wanasema ng'ombe 12 badala ng'ombe 12. Amefikisha umri wa miaka wanasema 18 badala 18. Kwa hiyo upatanisho wa kisarufi ni muhimu, lazima kuzingatia mambo haya. Kama ni vitabu basi ni 15, sio vitabu 15. Kama ni watu 52, sio watu 52. Kama ni miaka ya uhuru vile vile miaka ni miwili, miaka 62, sio 62. Kwa hiyo tuzingatie upatanisho wa kisarufi. Baada ya kusema hayo, tutakuwa mabalagha, tutakuwa walumbi, mambuji wa kusema na kutondoo tondozi. Wabadu wakatabahu fakir. Naam.
Shukran sana Bwana Nkumbi, na bila shaka walumbi watarajiwa wa lugha ya Kiswahili watazingatia. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.